Shamba za adjudication na ni shamba ambazo ni za wenyeji wa hapa, lakini cha ajabu ni kwamba walio hapa wanamiliki hizi sehemu ni mabwenyenye, ambao hao mabwenyenye hatujui waliingia vipi mpaka saa hii. Sisi tumekuwa ni wakulia, tumezunguka, tumehangaika, tumetafuta yani haki itendeke miaka mingi, lakini bado hatujapata suluhisho. Tumetoka hapa tumeenda mpaka Nairobi DCI, tumekuja tumeenda Kwale kule tumehangaika, lakini bado hali haijakuwa shwari, na tungeomba serikali kama inaweza ikaingilia kati ili na sisi tupate haki yetu. Barabara imepita pale, mnaona ni makaburi yale, kuna watu wamezikwa pale, hatujalipwa. Shamba ndio hili limevurugwa, mimea imekatwa katwa, mimnazi, michungwa, yani kila aina ya mimea ambayo tulikuwa tumepanda mahali hapa yote imekatwa katwa, lakini hatujalipwa. Tunahitaji tulipwe, lakini hatujalipwa, hatujapata haki yoyote. Haki tunayoitaka ni kwamba serikali ingilie kati, atume kama ni surveyor wa serikali waje mahali hapa, waje waangalie hizo title, maanake zingine hata zimebadilishwa. Unakuta mwingine hata amejibandikiza, ameforge ma signature, ameforge vitu vingi, mapicha ya watu, amejiweka yeye ni kama mrithi wa hizi shamba, na sisi wenyewe hatujapata lolote, maanake sisi ndio wazaliwa wa hapa na tunahitaji hiyo haki ipate kutendeka. Hatujapata chochote, hatujalipwa. Barabara inaendelea kulimwa, hata iko karibu kuisha, na sisi hatujapata chochote. Kwa hivyo kile tunaomba serikali ingilie kati, kwa sababu serikali ikiingilia kati, ikituangazia, na sisi tupate kufanikiwa. Kwa maana huu mradi ulikuja huku ni kwa ajili ya sisi wakazi wa huku tufanikiwe, lakini leo tunaona hapa mashamba kuna hiyo 1165 iko na Tasna. Tunashangaa Tasna aliingiaje hapa? Kule mbele pia kuna Guriro, hapo katikati kwenye hizo nyumba mnaziona pia Tasna ameingia mahali pale. Hasa kwa nini mtu mwingine abenefit na sisi haki ni yetu sisi? Tunashangaa mtu ambaye ni bwenyenye aingie tu afanikiwe yeye, na sisi wenyewe tunahitaji ufanisi huu tupate sisi.
Wakati wa mpimo sasa ndio ulikuja ukavuruga mpaka ukaona hii family iko maskini, lakini family hii ilikuwa iwe tajiri kwa sababu za hizi ploti. Lakini hivi sasa hii family imeuliwa na yule muuaji hatumjui ni nani, kwa sababu sisi wenyewe hatujui. Hii tulipima tukapima hizi ploti zikawa ni mbili, na hizi ploti zilipokuwa mbili sijui ilikuwaje hata ikaje ikafanywa adjudication ikagawanywa. Na hizi ploti sisi tunajua ploti ni mbili, 1165 na 1164. Sasa hizi ploti zimekuwa nne. Ploti ya kwanza ina Tashna, ploti ya pili ina Guriro, ploti ya pili imechukuliwa hawa madada zetu ambao wana ploti hii ya hapa, wakapewa hiyo ploti ya pili kutoka hapa, na ambayo ilikuwa ni ploti moja ya 1164. Hiyo ikapewa hawa madada. Ilipofika ile ploti ya tatu, tukashangaa ile ploti imekuwa ni ya Guriro. Sasa tukajiuliza Mwarabu aliingiliaje katika hii ploti? Hatukujua. Hiyo ya fidia tuliandikishwa kwamba tukapewa zile awadhi, lakini sasa mshangao ni kwamba hatujalipwa kwa sababu hapa ni pa mtu. Hiyo serikali ilituambia tutatulipa milioni 7. Ukiangalia hii ardhi kweli ni ya milioni 7.
Tunashangaa kwani kuliendaje mpaka sasa title ambayo ni ya family ambayo ni ya adjudication inakuwa inaingizwa mtu pasi na sisi wenyewe kujua. Hivi sasa habari tulionao kwamba Guriro tayari ashalipwa hiyo milioni 28. Ili hali hao wenyeji hata mtu kupata milioni 5 imekosekana hapa. Tunajiuliza kwani kunaendaje? Hawa watu wa NLC walikuja hapa kutuua au walikuja hapa kutujenga? Tunataka hii ni sehemu ya Kwale. Gavana Mama Achani mstahiki, wewe ni mchapakazi. Ikifikia maswala kama haya, tembea wewe mwenyewe. Ulikuja juzi pale bandarini Tsunza, leo rudi hapa uangalie kilio cha watu wako. Watoto wengi wa shule sasa wamebaki nyumbani kwa sababu watu walikuwa na matarajio makubwa kwamba hii barabara ikipita kila mmoja mtoto wake ataenda shule nzuri na asome na yeye mwenyewe maisha yatabadilika.
Lakini cha kushangaza hizo ploti zote zimechukuliwa na wageni. Na sasa kila wakati sisi ni mbio tu, unaambiwa nenda ofisi hii, nenda ofisi ile, au nendeni mtulie mambo yenu yatafanywa. Mwisho wa kwisha hakuna lolote limefanyika mpaka imefikia dakika hii.
Pale pale tu mtaanzia pale mkikuja mpaka hapa tufanye.
Jua iko pande gani?
Jua iko
Basi wataanzia huku.